Once again, mtazamaji wa Gosachuma TV, hii ni YouTube channel pekee ambayo unaweza kuyapata yale ambayo huwezi kuyapata sehemu nyingine yoyote, kwa sababu nimejipanga kuweza kukufanyia hivyo, na unaweza kuyapata pia mtaani, lakini yale ya mtaani tunayaleta hapa na inakuwa kama ilivyo kawaida. Shabiki Extra ndani ya Gosachuma TV tunaipata hapa, na uchambuzi kutoka kwangu. Mimi ni maoni tu, naomba msiniite mchambuzi, natoa maoni tu kwa yale ambayo yanatokea. Ili kupata maoni yangu, jambo la msingi tu subscribe channel ya Gosachuma TV, lakini una jambo la msingi zaidi la kushare kwa wadau mbalimbali kwa kile ambacho unaweza kukipata kutoka Gosachuma TV. Ukilike na kucomment kwenye comment, mimi nitakuja na wewe, tutazungumza, tutachat. Lakini kama una kitu unataka tukifanye, kama ni uchambuzi, iwe ni mziki ama soka ama basketball, wewe niandikie tu kwenye comment yako, alafu mimi baadaye nitakifanyia kazi pasi na shaka yoyote. President, rais wa mashabiki, niko na wewe. Leo tunaangalia sajili kama ilivyokuwa ada. Tumeangalia sajili za klabu ya Yanga siku mbili za nyuma hizi. Tumemwangalia Skudu, tumemwangalia na Pacome Zouzoua, na nikasema Skudu anaweza akawa kama Moloko ndani yake kama Kisinda, alafu ana BM3, lakini Pacome Zouzoua huyu ni mtu kweli kweli na nimemwafiki, unless otherwise wamfulie socks, basi tutaataishia kama walipoishia wengine. Lakini yote ya yote tunaweza kutambulisha vizuri kwa kile ambacho tumeweza kukitambua. Lakini sasa tunaenda kutazama usajili wa klabu ya Simba, lakini sitaangalia wachezaji wa kimataifa kwa sababu niliahidi kwenda kumchambua beki Mkameruni na mweka pembeni. Nataka tuchambue wachezaji wazawa ambao wanasajiliwa na klabu ya Simba. Leo wamewatambulisha wachezaji watatu katika klabu ya Simba baada ya kuwasajili. Simba wamepewa jina la Okota Okota FC, na hii ni kutokana na kusajili wachezaji wazawa ambao hawapati nafasi yoyote ndani ya klabu hiyo kwa misimu miwili ambayo Yanga imechukua ndoo back to back. So ni kitu gani kinawasibu? Hawana scout nzuri au ndio hivyo hivyo wanaokota huku wanaokota kule? Kwa mujibu wa tafiti ambayo nimeifanya kinongwa nongwa, basi nimegundua hawachukui wale wachezaji wanaotakiwa kweli kweli ambao wameshaini kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Tukiangalia Yanga wamefanya hivyo vizuri katika misimu miwili hii na kuwachukua wachezaji ambao wanawasaidia mpaka sasa kwa takriban misimu miwili mpaka mitatu, na hawa wamesajiliwa katika kikosi cha Yanga nani wazawa. Lakini tukiangalia Simba yenyewe imesajili, lakini imesajili ile Okota Okota FC. Tumeangalia msimu uliopita wamemsajili mtu kama Habibu Kyombo ambaye hajapata nafasi. Watu walikuwa wanamtabiri anaweza kwenda kuwa mrisi wa Bocco, lakini mwisho wa siku ikaonekana bora ya Bocco kuliko huyo Habibu Kyombo. Tumeangalia wamesajili wakina Israel Mwenda, hawajafanya chochote, hawajapata nafasi ya kutosha ndani ya klabu hiyo, pamoja na misumari ya hapa na pale, kufuliana soksi na vitu kama hivyo, lakini hatujamuona Mwenda, hatujamuona Jimson Mwanuke ambaye naye ameishia kuozea benchi. So ambaye ana shine muda wote ni Kibu Denga, Kibu Dennis, Didier Drogba, mzee wa mashuti. Huyu ndio ambaye amefanikisha kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba. Kwa nini inakuwa hivi? Tunaona wachezaji wengine watatu ambao hawajapata nafasi. Mfano Shabani Idi Chilunda, huyu mimi naweza nikamzungumza kwa sababu nimetazama muda mrefu soka la Tanzania na mara ya mwisho kumuona Chilunda ambapo utapewa skills zake na za 2017 2018. Sijamuona Chilunda 2020 2021, sio Chilunda yule. 2021 2022 Chilunda kapotea kabisa. 23 sidhani kama kuna mtu alijua kwamba Chilunda bado anaichezea Azam FC kwa sababu hajapata nafasi ya kuonyesha ama kucheza. Kwa nini Simba wamemchukua hapa? Je, anaweza kwenda kumtoa John Raphael Bocco? Anaweza kupambana na Baleke? Anaweza kupambana na wachezaji wengine ambao amewakuta kina Habibu Kyombo ndani ya klabu ya Simba? Chilunda ni striker, ameweza kwenda kucheza Spain lakini hakufanya vizuri, akarudi Afrika, akaenda kucheza ligi ya Morocco, napo hakudumu sana, akarudi tena Azam, amecheza Azam napo imeonekana kama anaenda kutafuta changamoto nyingine kwenye klabu ya Simba. Unadhani Chilunda anaweza kawini?
Huu unaona ni usajili mwingine vile vile wa Habibu Kyombo. Lakini kuna mwingine wamemchukua beki kutoka Geita FC, wenyewe wanamuita HUSSEIN KAZI, kama vile ambavyo Dickson Job, lakini huyu ni Hussein Jobu ama HUSSEIN KAZI. Ni mmoja kati ya mabeki wazuri sana, lakini si mmoja kati ya mabeki ambao wametajwa nchini Tanzania kwamba ni mabeki wa kuzingatia. Walikuwa kama kina Mangala ambao wanacheza Singida, hawa ni mabeki ambao walizingatiwa sana. Kina Abdalla Mfuko wa Kagera Sukari, hawa ni mabeki ambao walizingatiwa sana, ambao naamini wangeweza kwenda kucheza klabu ya Simba, lakini mwisho wa siku hatuoni kile ambacho kitaenda kufanyika hapo. Mimi nimepiga stori nyingi, huu ni uchambuzi wa haraka haraka, huku tukienda kumwangalia Shabani Idi Chilunda ambaye watu wanaamini anaweza akafanya vizuri zaidi, lakini sina imani hiyo ya kwamba Chilunda anaweza akawa ni mmoja kati ya watu vizuri. Huyu hapa ni Shabani Idi Chilunda, tuangalie skills zake japo dakika 2-3, alafu tutakuja kumtazama mchezaji mwingine ambaye amecheza nje ya Tanzania.
Shabani Idi Chilunda. Chilunda alikuwa na goli lake nje, goli lake alikuwa nje. 76 dakika kaingia 78, anapiga nyavu za juu kule, anakutagia ndege
Sasa ukisikia kama hapa dakika ya 76, 78 Chilunda ndo anaingia ndo anafunga goli. Kwa hiyo hata msimu huu ambao nasimulia, Chilunda bado alikuwa anaozea benchi. Chilunda bado hajawahi kupata nafasi ya kwanza ya kikosi cha Azam kwa muda mrefu. Hapa tunaenda kuangalia Simba wamemchukua mchezaji mzawa lakini ambaye alikuwa anaozea benchi. Azam FC.
wa porini. Hakuna haja kumchosha au kumpandisha mtu akavunjika mbavu, pale pale. Azam moja, Singida wanafanya subra.
Kwa haraka haraka tukimtazama Shabani Idi Chilunda ni mchezaji ambaye anaonekana ana skills za hali ya juu hapo mwanzo, lakini katika misimu miwili mitatu Shabani Chilunda huyu sio yule ambaye watu walimtegemea na kipaji chake. Shabani Chilunda amekuwa na majeruhi ya mara kwa mara. Shabani Chilunda amekuwa hana match fitness kwa muda mrefu. Simba inaenda kwenye mashindano ya kimataifa. Tunazungumza mashindano makubwa ya Super Cup, tunazungumza klabu bingwa Afrika, tunazungumza ligi, tunazungumza kombe la shirikisho la Azam Federation. Huku kote Simba inahitaji kuwa na wachezaji ambao wako fit, ambao wanaweza wakakompete na wengine. Je, Chilunda anaweza akafanya hivyo? Mimi hili swali nawaachia nyinyi, lakini hii ni moja kati ya okota ambazo zimeokotwa. Tumwangalie mchezaji mwingine ambaye Simba wamemsajili. Huyu anaitwa Abdalla Hamisi. Huyu ni mchezaji ambaye amecheza pale nchini Kenya, amecheza Botswana na sehemu nyingine kama hizo. Tuangalie skills zake, lakini tuje kumchambua naye imekuwaje kwaje mpaka kaingia Simba. Simba wanamhitaji mtu kama Abdalla Hamisi, wanasema ni mrithi wa Mkude. Mkude kweli alikuwa na nafasi ya kucheza Simba mpaka amrithi Mkude? Kwa hiyo kamrithi Mkude benchi. Tumwangalie.
Anacheza nafasi ya kiungo kama ambavyo unaona ni kiungo cha chini akiwa na kaba na supply na vitu kama hivyo. Ni mchezaji mzuri ambaye pia alishawahi kupata call up ya national team ya Tanzania na akacheza baadhi ya game, lakini akapotea ghafla bin vu. Yeye anaweza akawa fiti kuweza kumchallenge KANOUTE, anaweza akawa fiti kuweza kumchallenge MZAMIRU Yasin, hili ambalo nataka kuweza kulidiscuss na nyinyi wadau, lakini mpaka sasa naona ni mchezaji ambaye anaenda kuozea bench tena kwa Simba, na ni mchezaji ambaye hawezi kuleta mabadiliko yoyote pale Simba ambapo inahitaji msaada mkubwa, kwa sababu anaonekana ni mchezaji wa kawaida. Ataweza kuimprove chini ya Robertinho na Juma Mgunda? Hili linaweza likawa swali lingine pia la ziada, lakini ni mchezaji ambaye hajulikani, ni mchezaji ambaye hajaonyesha kwamba huyu ni mchezaji hatari ambaye anahitajika ndani ya klabu ya Simba, lakini mwisho wa siku ndio mchezaji ambaye amesajiliwa na klabu ya Simba kwenda kusaidia dimba la kati. Namuona tu mchezaji mwingine ambaye anaweza kuwa kama kina Mauya pale Simba, lakini Mauya alikuwa anapata nafasi vizuri. Sijajua kocha wa sasa mpya wa klabu ya Yanga, je, atakuwa na rotation kama ambayo alikuwa anaifanya kocha Nabi, ama ataamua kuwa na winning team never change. Huyu ni bwana Abdalla Hamisi. Lakini wakati tunamtazama bwana Abdalla Hamisi hapo, nilikuwa natafuta klipu za ndugu yangu HUSSEIN KAZI ambaye naye imeonekana hata klipu zake imekuwa shida kupatikana licha ya kucheza ligi ya Tanzania, ambapo sasa hivi nikisema nitafute klipu za Faisal Salum nazipata, nikisema nitafute klipu za mtu kama Manalo naweza nikazipata, mabeki namna hiyo. Lakini ni beki mmoja kati ya mabeki wazuri ambao wameifanya Geita kufika ilipofika, ila si beki tajwa ambaye unaweza kusema anaweza akawa ukuta wa kusema akitoka Inonga akiingia HUSSEIN KAZI kwamba ni kazi kazi. Kwa sababu unaona tu viwango vinapishana sana. Wana beki Mkameruni, unaweza kusema kwamba akitoka Mkameruni akiingia Kazi kama Baka. Sasa Simba hii ni kutokana na tafiti za hapa kati, Simba hawajakuwa na consistency ya wachezaji wazawa tofauti na Yanga. Nikichambua Simba na Yanga, hizi ni timu kubwa Afrika Mashariki, Tanzania kwa ukubwa wake. Nikiangalia Yanga kwa misimu kadhaa hii mitatu nyuma ambayo wamesajili wazawa, tumeona wale wazawa wakifanya kazi vizuri. Tumeweza kumwangalia Dickson Job, panga pangua, tumemwangalia Bakari Nondo Mwamnyeto, panga pangua, umemuona Baka, wanaletwa mabeki kama kina Dumbia wanaishia nje. Unamwangalia Kibwana pamoja na kuletwa Joyce Lomalisa, lakini bado Kibwana anacheza kwa Lomalisa, anacheza kwa Juma Shabani. Hata mechi kubwa za maamuzi, tuliangalia mechi ya nusu fainali, Kibwana Shomari ndiye alianza kwenye gemu hiyo ya kwanza, raundi ya kwanza ambayo Yanga alipoteza kwa mabao 2-1. Tukiangalia Mudathir Yahaya, tukimwangalia Babu Kaju, ni wachezaji ambao wamehit mpaka sasa hivi. Mudathir Yahaya goli lake liko katika magoli matatu bora katika kuwania goli bora la michuano ya CAF. So unaona ni jinsi gani ambavyo wameweza kusajili wachezaji ambao wanafanya vizuri. Ukiachana na kina Ambundo na kina Ngushi ambao nao wanaozea bench, sikutegemea kama wanaweza wakamleta mzawa mwingine striker akaja kuozea bench. Nafasi za nyuma imeonekana Yanga wamesajili wachezaji ambao wanaweza kucheza. Simba katika sajili zao za msimu uliopita hakuna mchezaji ambaye anapata namba kikosi cha kwanza. Tumemuona mtu kama KYOMBO akiishia kupigiwa kelele, wengine hata kunusa uwanjani hawanusi. Hii ikoje ikoje? Niendelee kuwaita Okota Okota FC. Oya, huo ni uchambuzi wangu President kwa haraka haraka ambao umeambatana na maoni. Ukiniita mchambuzi shauri yako, lakini mimi ni mtu wa maoni tu ya kawaida. Kama utakubaliana na mimi tutaenda sawa, kama utakataa hili basi shauri yako pia, lakini ni kusitu isiwe shauri yako kwenye kuendelea kutazama Gosachuma TV.
Isiwe shauri yako kwenye kusubscribe, fanya jambo hilo la msingi. Kuna mengine utakuwa unayapenda utayasikia hapa. We like, share, comment vile vile kama nimekuudhi, ila ukinitukana basi na mimi nimeshajua.